Bwabiku mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kuomba na nakusihi uweze kufanya hivyo mara moja, ili uwe wa kwanza kabisa kupata video punde tu nitakapozi upload hapo. Siku hii ya leo tuko katika mandhari haya. Mandhari haya kwa kawaida ni hospitalini. Wenyewe wanasema kuna sajili za sokoni, sajili za mahakamani, lakini leo tutakuwa tunazungumzia ugonjwa tata ambao kwa bahati mbaya umeweza kuingia katika taifa la Kenya, na hivi tunavyozungumza basi nikisema unaangamiza itakuwa ni yani umeweza kushika, umeambukiza watu wengi kule kaunti ya Mombasa, kaunti 001. Lakini pia kwa sababu ni ugonjwa ambao unasambaa, huenda ukafika kaunti ya Nairobi, huenda ukafika kaunti 47 zilizoko ndani ya taifa hili la Kenya. Ndio maana niko hapa na nataka kuzungumza na daktari atuweze kutuelezea ugonjwa huu unasababishwa na nini, unaletwa na nini, madhara yake ni gani, na kama kuna kinga basi aweze kutuambia kinga yake ni gani ili tuweze kujikinga mimi na wewe mtazamaji wangu mpendwa, kwa sababu tunasema siku zote kinga ni bora kuliko tiba. Ungana nami hadi tamati ili uweze kujua ugonjwa huu hasa ni upi na unasababishwa na nini, tuweze kutolewa taka za masikio na daktari. Happy New Year.
Happy New Year to Binti Athmani.
Mambo?
Poa sana.
Hatujaonana.
Kwa muda mrefu sana.
Ehe, lakini hatimaye tumepatana.
Ndo hivyo.
Wanasema milima haipatani, lakini binadamu hukutana.
Na sisi ni binadamu.
Naam. Sasa kwa hisani ya mtazamaji utajitambulisha, halafu utatuambia basi kwa mapana na marefu kuhusiana na ugonjwa huu wa red eye. Sijui sisi Waswahili tuseme ni macho mekundu. Utatuambia, maanake wanasema ni red eye. Sasa Kiswahili sijui ni macho mekundu.
Kulingana ama kutokana na jinsi nilivyofunzwa Kiswahili katika darasa la 7, 8 hapo. Red eye nafikiria ni wekundu wa macho au macho kuwa mekundu.
Sawa.
Sawa, kwa majina najulikana kama Daktari Nicholas Miheso, patikana katika kliniki ya Nairobi ndogo iliyoko area ya Gikambura karibu na Jambo TV. Na kama mlivyoelezewa na Binti Athman, leo tunaenda kuangazia ugonjwa huu tata ambao unajulikana kama red eye. Red eye actually it's a inflammation of the eyes whereby there is a dilatation of the vessels in the eyes, yani ile mishipa ambayo inatumika kusafirisha damu kwenye macho huwa inapanuka na kusababisha macho kuwa mekundu. Hiyo ndio red eye au red eyes.
Ni nini hasa inasababisha mishipa inayopeleka damu kwenye macho kupanuka?
Kuna there are different causes ambazo tutaangazia leo. Causes ambayo ni virusi, unaweza sababishwa na virusi kama vile adenovirus, herpes zoster ama varicella. Unaweza sababishwa pia na bakteria, aina tofauti za bakteria. Unaweza sababishwa pia na allergy au moshi, smoke, dust au vumbi kwa Kiswahili. Ndio, hizo ndizo sababu zinaweza au mambo ambayo yanaweza sababisha ugonjwa huu wa red eye.
Kwa hivyo unasema ni kupanuka kwa mishipa inayopeleka damu kwenye macho, kama nimekuelewa vizuri, ndio mtu anapatwa na red eye.
Ndio. Ndio.
Na bado sababu moja umesema ni vumbi.
Vumbi hiyo ni allergy. Allergy ya vumbi ambayo mtu ambaye akikuja into contact na vumbi anaweza akapata shida kama hiyo. Pia kuna sababu nyingine ambazo haziangaziwi sana, kwa maana utumizi wa dawa za kulevya pia unaweza sababisha, lakini sijasema hii outbreak.
Naam. Naam.
Hii outbreak sijasema hii outbreak imesababishwa na utumizi wa dawa za kulevya.
Usiniambie imeanza Mombasa kwa sababu Mombasa kuna utumizi wa madawa ya kulevya. Naam.
Maanake nimekuelezea kuwa red eye ni wekundu wa jicho.
Naam.
Kuna dawa za kulevya ambazo zinasababisha pia macho kuwa mekundu, lakini sijamaanisha kuwa ni yamesababisha ugonjwa huu ambao umeibuka kwa sasa hivi.
Kabisa. Naam, mlipuko huo. Lakini unasema pia hiyo ni sababu ama ni chanzo moja ya kusababisha
Ndio. Jicho au macho kuwa mekundu.
mimi najua nikitranslate Kiswahili nitaharibu. Kwa hivyo unasema pia dawa za kulevya ni moja ya zile sababu ambazo zinasababisha.
Ni moja, lakini sijasema huu ugonjwa umesababishwa na hiyo, lakini unaweza ukampata mtu ana macho mekundu Na akuwe hana ugonjwa huo, lakini umesababishwa tu na utumizi wa damu.
Matumizi. Aha. Na pengine dalili za ugonjwa huu ni zipi? Ni kuwa tuna macho mekundu ama mtu anafaa kuhisi nini ndio ajue kwamba mimi niko na huu ugonjwa wa red eye?
Ugonjwa wa red eye, macho yanaweza kuwa mekundu.
Mhm. Mhm.
Unaweza kuwa na symptoms zingine kama vile homa, kamasi pia, sore throat, macho kusikia mwasho kwenye macho, kujikunakuna.
Mhm. Mhm.
Wengine pia wanaweza umwa na kichwa, kuumwa na kichwa. Yeah.
Mhm. Na ugonjwa huu, kabla tuende kwa kinga, ugonjwa huu una tiba? Mimi nikipatikana na red eye nitaweza kupata matibabu na nipone?
Ugonjwa huu hauna tiba thabiti ambayo tunaweza sema kuwa ni tiba ya red eye, lakini kwa maana unaweza ukiathirika na ugonjwa huo, wakati mwingine unaweza unapona wenyewe bila hata tiba.
Mhm.
Kwa muda wa wiki moja au wiki mbili unaweza ukapona bila hata kutumia tiba, na hauna ile tiba thabiti ambayo tutasema hii ni tiba ya red eye, ila tutadhibiti tu symptoms.
Mhm.
Kwa mfano kama kuumwa na kichwa, utapewa dawa za kutuliza maumivu ya kichwa.
Mhm.
Kama kuna ile discharge kwenye macho, unaweza ukapewa dawa za kunyunyiza ama kudondosha kwenye macho.
Mhm.
Unaweza ukapewa dawa za homa kudhibiti tu symptoms zenyewe, lakini hauna ile.
Kwa hivyo ugonjwa huu umesema unaweza ukapona wenyewe kwa muda wa wiki moja.
Ndiyo, bila hata wiki moja au wiki mbili.
Kwa hivyo hauna madhara makubwa sana kwa binadamu ama
Hauna madhara makubwa, huwezi ukapoteza macho kwa sababu ya red eye.
huwezi ukapoteza macho. Hey, maanake naona watu wengi wameathirika sana Mombasa. Unapata mtu anajikuna kweli, vile umesema ni dalili moja. Sasa nashangaa nitaendelea kujikuna kwa wiki moja ndio nipone, upone tu wenyewe.
Nimekuambia tunaweza dhibiti symptoms. Kama kuna huo mkuno ama kujikuna, kuna zile dawa unaweza pewa za kupunguza yale makali ya kujikuna kuna.
Mhm. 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 Ugonjwa huu unasambaa vipi kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine? Ni njia gani ama mtu tu anajipata na
Kwa lugha ya kimombo tunasema ni contagious.
Mhm.
Unaweza ukasambaza kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine, kwa maana dalili zake wakati mwingine ni kama za homa.
Mhm.
Pitia kwa sneezing, ule unyevu unaweza ukirukia mwingine, au ukishikashika au kukunakuna macho na uende umguze mwenzako au mwenzako mguzane, anaweza akaambukizwa ugonjwa huo wa red eyes.
Mhm. Naam. Mhm. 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 Lakini kulala pamoja na mgonjwa wa red eye, kula pamoja na yeye haiambukizi?
Kula au kulala pamoja bila ile contact, chances are that unaweza ukaambukizwa kupitia maybe kwa kusneeze, ama huyo mtu upate umelala na yeye, uko na yeye na hajafunika mapua wakati ana sneeze, au amejishika akakushikashika au ukamshika kwenye jicho ukajishika pia wewe mwenyewe unaweza ukapata, lakini distance si rahisi.
Mhm. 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 Kwa hivyo ni kama COVID-19.
Tuseme.
Pengine tuambie kinga ya ugonjwa huu ni nini? Maanake wanasema tujihadhari kabla ya athari. Kama umefika kaunti ya Mombasa na bado ni Kenya, huenda ikafika sisi tulioko Nairobi. Tunajikinga vipi ili usitupate?
Kujikinga, kinga zake ni rahisi sana, ikiwemo ya kwanza ni kuosha tu mikono, tumia sabuni na maji.
Mhm. Aha.
Ya pili, usikune kune macho yako au uso, usishikeshike uso au kukuna kuna macho.
Mhm.
Tatu, tunaita sharing of personal items, kwa mfano kama vile taulo au zile makeup kits, ile ya kutumia makeup ile ya wanawake ambao mostly wanawake wanatumia makeup kits.
Mhm. Naam. Mhm.
Jambo lingine la yenye tunaweza tumia kuzuia ni tusikaribie au to avoid zile allergy kama vile vumbi, na wakati mtu anapokohoa pia ajaribu kufunika mdomo au mapua.
Mhm. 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 Na tutakuwa tumeweza kujikinga na ugonjwa wa red eye.
Hivyo ndio tutajikinga, ndivyo tunaweza jikinga.
Pengine neno lako la mwisho kuhusiana na mlipuko huu wa red eye katika taifa la Kenya, hasa kaunti ya Mombasa, unaweza semaje?
Naweza ambia kuwa ugonjwa huu umefika Kenya ndio kulingana na matangazo au kwenye runinga au kwenye simu mtandaoni umeibuka kweli, na watu Wajihadhari kabisa kabla ya hatari.
Asante sana. Naona tumeweza kuelewa red eye ni nini. According to me nilikuwa nafikiria it is a very serious thing. Yaani nilikuwa nafikiria unaweza poteza macho ama unaweza kuathirika jicho kwa njia moja ama nyingine, lakini ni ugonjwa ambao umefika, ni mlipuko ambao unaendelea kule kaunti ya Mombasa, japokuwa tayari kaunti ile ya Mombasa, serikali ya kaunti na vile vile Wizara ya Afya ya Mombasa inadhibiti ugonjwa huu, lakini pia kama alivyosema Daktari Nicholas ni kwamba tujihadhari kabla ya athari, na vigezo ni kwamba tudumishe usafi. Kwa neno moja tu la kudhibiti ugonjwa huu ni kwamba tudumishe usafi. Kama mtu unachemua, unajifunika, unaosha mkono, na vile vile pia uhakikishe ya kwamba basi unajiepusha na vitu ambavyo vinaweza kusababisha ugonjwa huu kama vile vumbi and all of mihadarati. Mwingine jana alikuwa anauliza ya kwamba mimi nilienda kwa mkutano alafu mkubwa ananiambia, "Kwani umevuta nini kabla uje mkutano?" Kumbe alikuwa na red eye. Kwa hivyo zinaweza kuwa zinaoana, zinaingiliana kwa njia moja ama nyingine. Ni matumaini yangu ya kwamba utaweza kujikinga na uweze kujitoa kabisa na usipatwe na ugonjwa huu wa red eye ambao umeweza kuingia hapa nchini Kenya baada ya kuwa ama kufika kule Tanzania. Kutoka kwangu mimi Salma binti Athmani, sina la ziada hadi siku nyingine, na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.